Wewe, hiyo ni mila yetu na lazima ukubali. Unasikia?
Sasa mom, surely. Na hiyo mila si imepitwa na muda saizi.
Hakuna kitu imepita. Hakuna, mimi mwenyewe kama mama yako nimefanyiwa. Wewe ni nani unakataa?
Mi yenyewe kusema tu kweli siwezi kubali kufanyiwa.
Kwa nini unakataa kitu mimi nasema?
Hapana, si kwa ubaya.
Nani ni mama kwa hii nyumba?
I know my right. Mimi siwezi kubali kufanyiwa. Na mi najua sheria. Na mkikataa, nitawashtaki.
Allah. Unanitisha na sheria? Unanitisha na serikali? Mimi mama yako unanitisha na serikali wewe? Eh? Mpaka unaniongelesha kizungu. Mimi ndo nimekusomesha, nimekufikisha hapa, unaniongelesha kizungu. Uko hapa uchague vitu mbili. Ida ukubali ama utoke kwa hii nyumba. Unasikia? Nitakulaani mimi ama unataka nikulaani? Mahali unaenda yote mimi nakulaani, na tena utakubali ukitoka mimi nakulaani tena.
Wewe fanyeni tu vile mnajisikia yote.
Kama unataka laana ya mama yako ukatae. He he. Watoto wa siku hizi. Mtoto wangu ananijibu kuisha mimi. Wacha baba yako akuje. Wewe unarudi hapa ama umeshaenda?
Darmi farda darmi farda de kayo dimside de kayo dimside. Akwana fige badu sabadan naidani sabadan naidan. Baba girl. Twitter. Nini mbaya nagaa nini iko shida gani mgonjwa? Eh.
Mgonjwa. Huyu msichana yako anakataa kitu mimi namwambia.
Haye?
Mimi mama yake. Anakaa hapa anabishana na mimi. Anakataa kitu mimi namwambia, ananiambia hata sijui nini nini. Eh?
Sasa wewe ni mama yako unajua hata wewe unabushingi sana msichana na uweza kubali tu. Kwani amefanya nini?
Hakuna, amekataa kitu mimi namwambia. Na akikataa hapa lazima hata utaenda ushago nimfanyie.
Eh.
Hiyo ni kitu ya lazima, yeye anakataa maneno yangu.
Hawezi kata mimi kama nimesikia ushago mimi najua. Labda msingesema tu mnataka kutembea ushago nitawalipia fare. Kwa nini unakasirika? Hata yeye nitamnunulia kitu anataka, hata wewe nitakununulia, mtaenda ushago mfanye ile kitu mnataka, sawa?
Amekataa kitu mimi nataka.
Atakubali, usijali, usijali. Mimi na ako ndani kwanza.
Ebu ongea na yeye.
Ah, usijali.
Juu akikataa, he, atajua mimi ndo mama yake, yeye si mama yangu.
Eh. Au usijali.
Eh.
Watoto wanaelezagwa vitu polepole. Sawa sawa. Usijali, wacha kwanza nakuja saa hii. Baba, ni nini mbaya nasikia mnabishana na mama yako anasema sijui unakataa kitu mama yako anakuambia unajua ni laana si mzuri sana.
Daddy, mi na mom tunashinda tumebishania ati ananiambia nataka nikatwe na mi sitaki.
Ati ukatwe.
Mm.
Ukatwe.
Mm.
Ukatwe ile mimi najua tu ya FGM mama ni gani?
Ni hiyo tu.
Kwani mama yako ajui effect kitu uko nayo?
Yeye hajui, si unajua yeye hajasoma, yeye haelewi hizi vitu.
Anakuambia namna gani yani ukatwe? Kwa nini sasa?
Mi sijui hata ni nini namsumbua. Anaanza kuniambia ati ananilaani.
Anakulaani kwa sababu umekataa.
Mm. Mm.
Mama yako sijui kuna shida gani? Kwa sababu yeye alifanyiwa wakati alikuwa mtoto na hiyo vitu haikuwa watu wanajua sheria ndio anataka kulazimisha ukate.
Hivyo ndo vile anashinda ameniambia ati pia amefanyiwa na hakuna effect yoyote imemletea. Anaanza kusema ati ni mila yenyu na lazima nifanye.
Oh, ni mila yetu, lazima ufanyiwe.
Mm. Yeah.
Hiyo ilipitwa na wakati. Mila ni ya kitambo.
That's what I'm trying to tell her.
What you telling me to her to get her, lazima mimi nimweleze.
Hmm. Just
Otgo, lazima she must know this one.
go and talk to her, Dad.
Don't worry. Your father is here together with you. Going convincing her, lazima aingie box. Lazima ajue FGM is not available. Ngoja wajue.
Yeah, Dad.
Ngoja saa hii tu. Yaani ile kufurafura ulikuwa unafura hapa ukiingia, kumbe ulikuwa unalazimisha mtoto wangu afanye kitu hafai.
Ati kitu afai.
Hakuna kitu nafaa hapo nimeambia mtoto wangu. Ati mtoto wangu akatwe, sijui afanyiwe, lazima afanyiwe FGM. Female genital mutilation haiwezi kubalika.
Lazima afanyiwe, mimi ni mama yake nimesema. Kama mimi kama mama yake nimefanyiwa, yeye anakataa aje?
Oh, wewe ulifanyiwa ndo mtoto wangu afanyiwe.
Lazima.
Wewe sikiza.
Hiyo ni kitu iko.
Wewe unajua effect FGM iko nayo kwanza? Unajua? Sikiza. Kitu ya kwanza, wakati mtoto wangu anafanyiwa mnaweza fanya yeye unconscious. Ama hata afanywe vile yeye anaona tu. Mnaletea yeye damage kwanza vidonda kwa mwili. Hiyo vidonda mnajuaje italeta tissue damage, ma infection, mnajua ni ngapi italeta hapo? Wewe unajua? Kitu ya pili, mtoto yangu hiyo kitu inaweza mletea wakati anaenda kujifungua, inaweza mletea mambo ya childbirth. Eh? Hiyo inakuwa risk kwake na kwa mtoto yake. Unajua hivyo? Wewe unashika.
Haya, hizo vitu wanatumia hizo kisu sijui ama ni wembe sijui wanatumia. Hawafanyi sterilization, hawakuna kusterilize. Wanatumia kwa huyu, wanatumia kwa huyu, hiyo inaleta magonjwa. Unajua magonjwa ngapi italetea mtoto yangu? Na kuna ile overbleeding, mtoto yangu anaweza overbleed akose maisha yake. Wewe unataka nikose mtoto yangu? Eh?
Baba Zuleka, sijajua hivyo.
Unataka nikose mtoto yangu mami?
Hata mimi ni Mungu amenisaidia, sijajua hivyo.
Eh? Hizo ma effect yote, hiyo mashida yote ufanyie mtoto yako akiwa salama, ako mzima, hiyo kitu hata ikikaa haina makosa yoyote. Haimsumbui, haikusumbui.
Mimi nimesema tu juu hata sisi tulifanyiwa, afanyiwe, lakini sijajua iko na hizo effect zote.
Oh. But kutoka leo ujue this FGM ni kitu mbaya. Inaweza hata kufanya mtoto wetu tukose mtoto wetu. Overbleeding, serious tissue damage, childbirth problem, a lot of, nikianza kusema hapa siku mingi sana na siwezi takia mtoto wangu afanyiwe kitu kama hiyo.
Mimi sitaki kukosa mtoto wangu.
Unaelewa? Usijaribu kuforce yeye.
Sawa, ni Mungu amenisaidia, sijajua.
Wewe mwenyewe umesaidika ndo ulibahatika saa hii tukapata hiyo watoto bila shida yote, Mwenyezi Mungu ndo amekusaidia. Sawa sawa?
Sawa, sawa.
Na pole kama nimekupigia kelele.
Sawa Baba Zuleka, hakuna shida.
Unajua ni vile nimekasirika, umeforce yeye na yeye analia huko ndani.
Ni venye sijajua, sikuwa nataka kumlazimisha.
Usiforce yeye. FGM, female genital mutilation X. Hatukubali.
Sawa.
Aye mami, asante.
Haya, karibu Baba Zuleka.
Thank you very much. Love you. Love you so much.
I love you too.
Aye. Wacha ni change nikoge kidogo nikuje.
Sawa, change nikupakulie.
Aye baba.
Haya.